Hii ni kweli kabisa unaposema kwamba utamaduni wa watu ndio unaotofautisha na jamii zingine za wanadamu katika ulimwengu huu uliojaa jamii zenye utamaduni, mila, kanuni au desturi tofauti tofauti. Sasa hili linajidhihirisha na kujiweka wazi endapo utawafuatilia kwa makini watu wa jamii wa kabila la BODI. Utashangazwa sana na utamaduni wao, desturi au kanuni walizojiwekea ambazo zinawajenga na kuwaleta kwa umoja. Hakika kabila hili ni la kitofauti kabisa na linatia fora. Katika ulimwengu huu wenye magonjwa mengi, watu wengi hujitahidi sana kuchukua hatua za kuzingatia, hasa katika utaratibu wa mlo ili kujipunguzia athari mbalimbali za kiafya zinazotokana na mlo mbovu kama kupata mafuta mengi mwilini ambayo hupelekea unene usiostahili na kitambi ama obesity. Sasa hii ni tofauti kabisa kwa kabila mojawapo huko Ethiopia. Watu wa jamii ya kabila hili hufanya kinyume kabisa. Wao hujikita katika mashindano ya kitamaduni ya kila mwaka ambapo lengo ni kupata unene na kitambi kilichojisimika barabara, tena kilicho na ukubwa usioelezeka. Utamaduni wao unawaaminisha kwamba kuwa na kiuno ama kitambi kikubwa kitawafanya wanaume hawa mionekano yao kuwa mizuri, watajiletea heshima kubwa na pia watawavutia wanawake warembo kijijini. Wanawake hawa mara nyingi huwa na hisia kali kwa wanaume wenye matumbo makubwa. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kadri mwanaume atakavyojinenepesha na kupata unene na kitambi kikubwa, ikiwa kuongezeka kwa umbo lake, basi kwa 100% ana nafasi ya kuwateka hisia wanawake wengi kijijini hapo katika kipindi hiki cha sherehe za kijadi. Kwa watu jamii ya kabila la BODI si mahala pa wanaume ambao wana six packs. Kadri udogo wa tumbo lako ambalo halina nyamanyama za kutosha kuonyesha ukubwa wa tumbo, basi utasubiri sana kupata mwanamwali wa kukupenda tena mrembo. Je, unataka kujua mengi kuhusu watu hawa jamii ya kabila hili lililopo nchini Ethiopia linalofahamika kwa jina la BODI? Basi kaa nasi usiondoke. Mimi naitwa Frederick Bundala, mwandishi ni Frank Lachman, na hii ni Chills and Thrills. BODI ni kabila la wakulima na wafugaji wa ng'ombe. Husherehekea upendo wao wa matumbo makubwa wakati wa tamasha la kila mwaka linaloitwa Kael, ambapo mwanaume mwenye tumbo kubwa zaidi anatawazwa mtu mnene wa mwaka na kupata heshima ya wote. Lakini ili kupata heshima hii, wanaume lazima waende kwenye mlo wa kunenepa wa maziwa ya ng'ombe au mtindi, damu mbichi na asali kwa miezi kadhaa kabla ya sikukuu. Hii ni adhabu tosha kama hujajipanga kwa kweli. Kifupi, wanaume wa jamii ya kabila la BODI watakunywa maziwa fresh au mtindi na damu ya ng'ombe au asali ili kuruhusu miili yao kupata protini na mafuta ya kutosha ambayo yatakwenda kurundikana mwilini, hasa katika maeneo ya tumbo, kifuani, kwenye mikono na hata makalioni mwao. Watakunywa maziwa na damu ya ng'ombe katika kipindi cha miezi 6 mfululizo. Pamoja na ulaji wa calories nyingi kadhaa, wanaume wanaoshiriki ni marufuku kufanya mapenzi kabisa kwa kipindi cha miezi 6 au kutoka kwenye vibanda vyao. Wanaume hao hujifungia kwa kipindi chote ili kuongeza ukubwa wa viuno vyao pia, kipengele ambacho kinachukuliwa kuwa cha kuvutia ndani ya jamii ya kabila la BODI. Familia ambazo zina vijana ambao wamefikia umri wa kuoa, basi ni lazima wapeleke vijana wao ili washiriki katika mchakato wa kitamaduni wa kila mwaka. Wanaume hawa huishi kwa kutengwa kwa muda huo wa miezi 6, huku wanawake wakipeleka maziwa na damu kila asubuhi yakiwa ndani ya vyungu au mianzi. Kabila hili ambalo linaishi katika pembe ya mbali ya bonde la Omo nchini Ethiopia lina desturi isiyo ya kawaida kwelikweli. Kama tulivyosema, utamaduni huu huambatana na sherehe ya Kael, Kael Ceremony, ya kila mwisho wa mwaka. Cha kuvutia zaidi, kila mtoto anatamani hapo mbeleni akiwa kijana aliyepevuka, basi naye awe mmoja wa wanaume wanene ambao wanaonwa kama mashujaa. Kuna hili pia la kushangaza. Katika kabila hili na kwa imani na misingi yao, Ng'ombe ni mnyama mtakatifu, kwa hivyo hawawachinji ovyo ovyo kwa ajili ya kupata damu. Badala yake, wao hutoboa mshipa fulani kwa mkuki, hukinga chungu na kukusanya damu, na baada ya kumaliza kulifunga jeraha kwenye mwili na ng'ombe kwa kusiliba udongo. Badala yake, wao hutoboa mshipa fulani kwa mkuki, hukinga chungu na kukusanya damu, na baada ya kumaliza hulifunga jeraha kwenye mwili wa ng'ombe kwa kusiliba udongo. Bakuli la kwanza la maziwa na damu lililo na takriban lita 1 hadi 2 hutolewa kila jua linapochomoza. Lakini wanaume wanapaswa kunywa kadhaa kati ya siku nzima kama wanataka kupata nafasi ya kuonekana wanene, hasa wakati wa sherehe za Kael. Baadhi yao huwa na wakati mgumu zaidi na kunywa mchanganyiko huo wenye protini nyingi na kujikuta wakitapika sana kila mara. Wanaume wengi wa kabila la BODI kwa kawaida ni watu wenye miili ya kawaida yenye misuli, lakini wakati wa mchakato wao wa kunenepeana kwa ajili ya sherehe za mwisho wa mwaka za Kael, wengine wananenepa sana kiasi kwamba wanaweza kutembea kwa shida. Lakini hiyo ni dhabihu ambayo wapo tayari kuibeba ili kupata heshima ya kabila na wanawake warembo. Katika siku ya sikukuu ya Kael ambayo kwa kawaida hufanyika mwezi wa Juni au Julai, wanaume hujifunika kwa udongo na majivu na kutembea katika mitaa ya kijiji wakiwa na matumbo yao yaliyonona ili kila mtu aone. Kuacha nyeti zao zionekane ni jambo la kawaida pia. Watu wa kabila hilo humpigia kura yule aliye na tumbo linalochomoza zaidi, na mshindi huitwa mnene wa mwaka. Mara baada ya mtu mnene zaidi kuchaguliwa, sherehe huisha kwa kuchinja ng'ombe kwa jiwe kubwa takatifu. Kisha wazee wa kijiji watakagua tumbo na damu ili kuona au kutabiri kama siku zijazo zitakuwa nzuri au mbaya. Baada ya yote haya na baada ya furaha, kunywa na kula pamoja na kukutana na wanawake warembo kijijini, pengine wakiliimba jina la shujaa mojawapo, matumbo ya wanaume hawa hupungua na kurudi ukubwa wao wa kawaida ndani ya wiki chache baada ya sherehe kuisha. Pamoja na hivyo, wanaume hawa huwa na miezi 5 ya kujiandaa na shindano lingine tena, na mzunguko huwa ni ule ule. Cha kujua ni kwamba tuzo pekee ya kushinda shindano la sherehe hizi za kijadi ni umaarufu na heshima, na pia hali ya wanawake katika kijiji kuwapaparukia wanaume hawa kwa hisia za mahaba na upendo. Wanawake wengi husubiri matokeo kwa hamu kubwa. Wasichana wengi wa kabila la BODI wanatumai siku moja kuolewa na mmoja wa wanaume wanene ikiwa watapata nafasi. Hii ni heshima kubwa kwa jamii ya kabila la BODI ambayo washindi kwa kawaida huchukuliwa kuwa mashujaa kwa maisha yao yote. Je, utamaduni huu si wa kushangaza? Hii ni Chills and Thrills. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.